Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Jumatano, nilikuwa na mwenzangu. Tulipotoka hapa enda nyumbani, tukala tukamaliza kula, nikamwambia mwenzangu tuondoke tukalale. Sema twende. Tukaenda. Kufika pale Kashai nikamwambia mimi ngoja nikaangalie nini mpira. Sema nipe vitu vyangu mimi nifanye nini? Niondoke. Nikampa. Kamaliza kuangalia mpira ilikuwa saa 5. Hapa naondoka. Nikawa nakuja hapa nataka kuteremka kule nyumbani Matopeni. Kafika ule msikiti wa nani? Wa Markazi. Roho ikaniambia angalia nyuma. Kaangalia, kuangalia nyuma akili ikapotea. Nilipopotea nikasema ngoja nirudi huko huko nilikotoka. Nikaanza kuzunguka we mjini. Nikazunguka nikazunguka hadi asubuhi. Nilipofika asubuhi ilikuwa saa 12 hivi. Akasema ngoja nifanye nini? Ilikuwa Rwamishenye. Nitoka Kashai nikaenda Rwamishenye. Akasema aisee. Nikakutana na baba mmoja tulikuwa tunaishi naye. Akamwambia, akaniita akasema we Steve, nikasema na unaenda wapi huko? Akamwambia nasema naenda huko. Unaenda wapi? Rudi nyumbani. Yeye alikuwa anaenda kulioni. Nikamwambia sasa kuna mbaba mmoja hivi. Kalikuwa ni kafupi, kalikuwa kanaonekana hivi. Hivyo gauka hivi nyuma, nikakaona. Hivyo kaona, kaanza kuniongoza hivi. Nikaja nikafika nyumbani hapa kwa wazazi wangu. Nilipofika nikakaa we, siongei. Shetani alikuwa ameniani ulimi. Nikatoka. Ila kama yani kale kababa nilikuwa nako hapo. Nikasema ngoja niende kwa baba. Kenyewe kaniongoza. Akasema rudi. Nikasema usiende bana. Kaa hapo. Kakaa. Hivyo kaa. Kenyewe kakasema amka bwana twende. Siongei lakini kenyewe naongea nako. Nikaondoka hivyo hivyo mdogo mdogo. Kananiongoza, kanishia Kashai tunaenda mdogo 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 kafika kwa baba. Ila mimi niko nje nikamwona huyu. Basi sijui anakota nini. Kuingia ndani tukale kaje jamaa kaondoka, mimi nikaingia ndani. Akili ikafiatuka, sikujui nimeingia saa ngapi. Ikafiatuka akili. Mimi nakuja kujijua na namkuta baba amekaa. Ananiuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia baba mimi sijui. Mimi nimenani pepo. Okota pepo huko. Nilikuwa na 10,500 mfukoni, nikaja kuangalia nikakuta 500 tu. 10,000 sijui imeenda wapi. Baba akaniambia wewe ufanye nini? Kwa na imani wewe unalala nini? Na vijana wenzao kanisani. Sema amina. Toka tu nyumbani kanakuja. Nafika nyumbani wananiambia na wazazi wangu tu walikuwa wanapambana na mashetani. Nikamwambia kivipi? Sasa mdogo wako hajalala leo. Na wenyewe tulikuwa fani tunapambana. Mama sana salia kwa mchungaji James. Akasema sawa. Sasa nimetoka kwa nani? Kwa baba. Sema wewe ulikuwa wapi tangia asubuhi? Nikamwambia nimetoka kwa baba. Wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa na Kevin hapa. Ananigombeza mama. Akasema mama bana nisamee na mimi nifanye nini? Sikujua. Akasema sawa. Kaondoka nikaondoka. Akaja mama hivi. Akaniambia hivi wewe una akili wewe? Kivipi sasa? Sasa wewe si nikwambia uingie kwenye Uislamu. Kaza akasema mimi najichagulia dini, sio wewe unanichagulia dini. Sema wewe sipoingia kwenye Uislamu utakuja kujiona. Baba alivyosema akasema kile kitu kitengue. Alipokuwa anatufundisha akasema atakapokuwa anakutemkia mabaya unafanya nini? Unatengua ila yafuatilie. Hivyo hivyo nikaendelea kuyafuatilia. Leo nataka kuja kanisani. Jamaa anataka kunizoea, nikamwambia nitakuja tu tuongee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu kijana alipigwa uchawi. Unanielewa? Alipigwa uchawi alipokuwa ametoka, nadhani sasa ametoka kwenye mpira. Wakati ametoka kwenye mpira anataka kwenda nyumbani, ndiye akawa amepigwa na uchawi. Na huyu mchawi ni mchawi ambaye yupo pale kwenye mazingira yao.
Unanielewa? Yupo kwenye mazingira yao. Sasa nikitaja alivyo nitachonganisha watu, sitaki. Yuko pale pale, wanakaa naye pale pale. Sasa walitaka huyu awe chizi, lakini kabla ya hapo ni lini ulikuja ofisini? Ilikuwa ni Jumatatu.
Ilikuwa ni Jumatatu jioni.
Jumatatu jioni alikuja ofisini akaniambia, baba, mimi maisha yangu sielewi, lakini kuna mtu huwa anatutamkia maneno mabaya pale, anatutamkia kila wakati, anatutamkia, anatutamkia, anatutamkia maneno mabaya.
Ndiyo.
Nikamwambia haina shida. Nikamwambia piga magoti, nikamwombea, nikachukua chumvi nikampatia, nikamwambia nenda kaweke pale ndani. Yule ambaye alikuwa amekupangia hayo yatamrudia yeye. Sasa alipoichukua naamini alipoipeleka kule, maana alinieleza baadaye, alipoipeleka kule yule akaona mashambulizi yamezidi. Sasa cha kufanya ili huyu aache kumsumbua ni bora huyu awe chizi, apotee kabisa, kwa sababu alishaambiwa kwamba wote wanaoingia hapa, wote wanaokuja kwenye hii nyumba, wanaopangwa hii nyumba huwa hawatoki, wanatoka wakiwa ni maiti na maisha yao hawafanikiwagi. Unaelewa? Kaishaambiwa, si ni sawa eh?
Kweli.
Kwamba wanaoingia kwenye hawatoki wakiwa hai, wanatoka wakiwa ni maiti na hawawezi kutoka kimaisha. Yaani kimaisha hatafanikiwa na atatoka akiwa amekufa. Mimi nikamwambia hautakufa wewe. Huyu anayetaka ufe utaona kaburi lake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuja ile siku anaoisema Jumatano asubuhi akaja kuniita huyu dada, alikuwa pale nyumbani anafanya usafi, anakuja kuniita, akaniambia Sunday amekuja haongei. Haongei kabisa. Yaani hivi anapoongea ni neema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alikuja hasemi chochote. Haongei. Hapo kamtu kafupi anasema kalimuongoza. Mungu tu hakumtisha, lakini yule alikuwa ni malaika aliyemtoa huko Rwamishenye. Hebu fikiria, mtu ameshapoteza akili. Yaani akipata, alikuwa anasema akipata akili ni kidogo tu. Kidogo tu, akipata akili baadaye inapotea. Unaelewa? Akakutana huyo baba anamwambia twende huku, anamwambia aende nyumbani, hataki kwenda nyumbani kwa sababu tayari ya ule uchawi wa kuchizi. Unanielewa? Sasa alichoona cha msingi akasema no. Yule malaika akaamua kumuongoza kumleta nyumbani. Na unajua malaika ana akili ya kimungu. Alijua kabisa wala sipo kanisani, alijua niko nyumbani. Maana alikuwa na uwezo wa kumleta hapa. Na kama angekuja hapa asingepata msaada kwa sababu sote hatukuwepo. Kwa hiyo akamleta nyumbani asubuhi. Mimi huyu ananiamsha, ile nimeamka asubuhi, nikamwambia nini? Nikamwambia wananiambia haongei kabisa. Nikamwambia vijana, hebu nenda piga kazi hapa. Wakaanza maombi. Sasa huyu hajui hata muda uliochukuliwa kwa ajili ya kuomba. Ilikuwa ni saa 2:30. Maombi yamepigwa. Yamepigwa maombi ya ukweli ukweli saa 2:30, saa 3, saa 4. Huyu amekuja kuamka saa 4:30. Ndio amekuja kupata fahamu. Nikaona vijana wangu wamechoka kweli. Wamechoka, unajua kuchoka, wametoka jasho. Maana uone hivi lakini alikuwa na nguvu. Vijana wangu watatu na huyu binti wote wakashindwa. Baadaye nikamwambia mwache. Mwache, wakamwacha hapo. Nikamwambia kwa jina la Yesu anaamka huyu. Mungu akanipa mafunuo. Mwambie jirani yako mafunuo. Nikamwambia niletee chumvi hapa. Wakaniletea chumvi. Nikamwagia. Nikampiga chumvi. Akiwa amelala. Yaani ni mtu ni sawa sawa na aliyekufa. Amelala. Haongei, asemi chochote, amenyooka tu. Nikamwagia chumvi. Nikamwambia huyu anaamka saa hizi. Nikamwambia endelee na shughuli zenu. Hao akaendelea na shughuli zao na shughuli zao na shughuli zao. Akanyanyuka. Akanyanyuka, nikaona amenyanyuka. Nikamwambia wewe nani njoo ufungue. Wakaanza kumfungua. Maana tayari sasa ilikuwa ni kazi. Hawezi kusimama, hawezi. Yaani kwanza wakati wa maombi alikuwa anapiga ngumi za ukweli. Ulijifunza karate?
Bye.
Lakini alikuwa anapiga ngumi. Yesu ni mzuri, mimi nakueleza. Yesu ni mzuri, mimi nakueleza. Baada ya yale maombi amekaa, nikamwambia kaa hapo. Nikajua huyu amechoka. Nikamwambia mpeni na chai kwanza anywe. Akanywa chai, akapata nguvu.
Akaanza kueleza. Ndio maana mimi siwapendi wachawi. Mimi siwapendi wachawi. Na wao wanajua kwamba siwapendi. Mimi nakueleza, ukisimama sawasawa vizuri kwa Mungu, hata upotee kiasi gani, kuna malaika atakuja kukuongoza kukurudisha. Wewe ulijua kwamba unarudi? Ulikuwa una akili?
Hapana.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako kubwa kwa Sunday, kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa yule aliyefikiri huyo atachizi, ninauchanganya ule uchizi, yale madawa anayovuruga, anavuruga na familia yao, ninabadilisha kwa jina la Yesu. Anakoyaelekeza kule anakoyaelekezea yasiende, yamgeukie yeye, yampige, yamwangamize yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa mama yake hakuna kuguswa, na wadogo zake hakuna kuguswa, na ndugu yake hakuna kumgusa, kwa jina la Yesu Kristo. Nimesimama kama mjumbe wako na kama nabii wako, nimetengua kusudi la shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye akili aseme amen.